Huku wanasiasa wakiendelea kuwashinikiza wananchi kuendelea kujisajili katika upigaji kura, vivuli vya mauti vimeanza kuwasakama wakazi wa kaunti ya Turkana kutokana na makali ya njaa. Mwanahabari Elvis Kosgey amerejea kutoka kaunti hiyo ya Turkana na taarifa ya kuvunja moyo.
Mazingira haya telezi yanatukaribisha katika kijiji hiki cha Nakulumei, eneo la Kaleng, kaunti ndogo ya Turkana Kaskazini, eneo ambalo yataka moyo kutokana na taswira ya kuwatua moyo. Wakubwa kwa wadogo, wote wanaishi tu kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Nyuso hizi zilizopauka hadi kukolea weusi uliokoza ni ishara tosha hawa ni watu baki tu wanaohesabu kuishi. Wananchi waliojawa chembe chembe za majuto moyoni, wanaojutia kunaswa na mikono ya tuko pamoja. Wananchi hoi ambao neno uzalendo lilitiwa katika kamusi yao kimakosa. Wakazi wa kaunti ya Turkana eti mathalan, mzee huyu mwenye miaka 65 anapiga usiai mkali kutokana na maumivu makali ya njaa. Anadai akumbuki mara ya mwisho akitia kitu kinywani.
Watu wanakufa njaa kwa sababu ya ukosefu wa lishe. Hata mwenye nguvu hudumazwa na makali ya njaa. Miti imekauka na mimea kuisha kwa sababu hakuna mvua. Tunakumbwa na baa la njaa na kifo kinakodoa macho kutokana na ukame. Wanyama wamekufa na sina kitu ila kujitia kitanzi. Nawataka viongozi kutusaidia.
Kama anavyosema mzee huyu ni kwamba amekaa siku nyingi bila kula, hasa anaposema akoro, yani ana maana ya njaa au makali ya njaa ambayo inaendelea kumkabili kwa kiasi kikubwa. Licha ya wadau wanaohusika kuweza kusema wameweza kusambaza baadhi ya chakula kwa mzee kama huyu, hilo jambo limebakia kuwa tu fumbo ambalo halina mfumbuzi. Kilichobakia tu ni kusubiri mkono mrefu wa mauti unaomkodolea macho hapa alipojitundika kwenye ekicholong yake.
Anasema ati tupigie kura, hatupe kadi, si tunapeana kadi, watu naenda huku kujenga nini huku magorofa huko Nairobi, na Nairobi hakuna shida njaa, hapa kwetu ndio iko shida maji.
Hii ndio tuko nayo, hata matunda ya mwituni ambayo sisi hutegemea haipo. Huwa tunategemea makaa kujikimu, lakini hakuna anayenunua.
Kitalifa na anakoishi mzee Lotiang ni ajuza huyu ambaye hali yake si ya kuridhisha, hali ya kuwatua moyo. Kilichobakia ni kucheza tu karata ya maisha kwa kuangalia mbinguni, pengine msaada utokapo.
Itisha hiyo maneno kila siku tunaimba, tunaimba, imekuwa imbo. Sisi ni watu ama ni sisi ni mawe?
Zito zaidi ni mwanamke huyu aliyelazimika kupika kijusi cha mbuzi ambacho atakitowelea kwa matunda haya ya mwituni. Hana Hanani akiitwa Ungami, baa la njaa kwake ni kama jinamizi. Sasa ni jukumu la wadau wanaohusika kuweza kutathmini jambo hili kwa kina. Elvis Kosgey, KTN Leo, Turkana Kaskazini, kaunti ya Turkana.